Jitimai jambo jema, jitimai jambo jema, lenye njema nyingi jaza, kuhimiza yalo mema na maovu kataza.
شبيه له ولا نظير له ولا مثيل له، الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli wa ba'd. Nimefarijika sana kwa siku ya leo, kwanza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kunijalia kuwa mgeni rasmi bila kutarajia. Nadhani hii ni historia, wanaonisikiliza huko nje, sasa ilikuwa kuwaje leo mgeni rasmi kwa Othman Maalim? Mimi mwenyewe pia sijui ilikuwa kuwaje, lakini tusema dhalika fadlullahi yutihi man yasha, hizo ni fadhila za Mwenyezi Mungu anampa mtakaye. Sikuwahi kuota kwamba siku moja nitakuwa mgeni rasmi kuja kufungua ijtimai, mkusanyiko wa kheri kama wewe. Siku zote Amiri ananialika tu, bwana, nafasi yako ya alasiri, nafasi yako magharibi, uje uongee na Waislamu. Siku nyingine nawahi, siku nyingine siwahi. Na hata hii nimealikwa, lakini sikualikwa kama mgeni rasmi. Lakini sitaki kusema msemo ule wale Waarabu wanasema, idha fuqida almalihu falqabihu malihu, yani kikikosekana kizuri basi kile kibaya huwa kizuri. Situmii msemo huu, situmii msemo huu. Amiri Ali miongoni mwa watu wanaonipenda sana, pamoja na jumuiya yote hii ya kina Amiri Jambo, kina Wakati, Mwenyezi Mungu awaeke, kazi kubwa sana wameifanya na wanaendelea kuifanya. Kuchaguliwa mimi kuwa mgeni rasmi, kanichagua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wameshapita wageni rasmi wengi katika kufungua ijtimai hizi, na leo alikuwa mgeni rasmi awe Fadilatu Sheikh Abu Bakar Zubeir, kadhi wetu au mufti wetu wa Tanzania, lakini amedharurika, ni binadamu, na sisi tumealtamis li akhika udhran, hata kama hakukupa udhuru, kama ndugu yako umemwalika hakuja, basi mtafutie wewe udhuru umpe, kwamba sio kawaida akialikwa mtu kwamba haji, lakini unampa wewe udhuru kwamba pamoja na kwamba udhuru katoa kwamba kuna shekhe mmoja, na sisi tumesikia katika vyombo vya habari, kuna naibu mudir wa Shamsul Maarif nadhani mmoja katika madaris kubwa kule Tanga alifariki, Mwenyezi Mungu amrehemu, na ni mmoja katika nadhani wanafunzi wake. Kwa hiyo udhuru umepokewa, lakini neema imeniangukia mimi na mimi nimeipokea, nimeikubali. Tulisoma katika historia, mimi nilikuwa na mwalimu mmoja akinisomesha history akiitwa Sirajur Rahman Nadawi katika nini ya Mahad Kisauni pale. Alikuwa mwalimu mzuri wa history. Uzuri wake, wale wanafunzi watoro watoro wale hawapendi kusoma, akiwa yeye anasomesha wanakuja kusoma. Na walikuwa wagonjwa vitandani, siku ya hisa yake, hisa ya tarikh, wanatoka na mabeshiti yao wanakuja kuattend ile hisa, kwa sababu yeye anasomesha. Wakimaliza ile hisa yake tu wanarudi vitandani wanalala, kana kwamba masomo mengine sio masomo. Yani kwa uhodari aliokuwa nao, mashaallah, alikuwa ni mwalimu hodari sana. Akisomesha utafikiri alikuwa mwalimu wa lugha ya Kiarabu. Kwanza anataka mwanafunzi asome kwanza, unapewa paragraph unasoma. Sasa wale wako usimame na sukuni zile kutaka kuepaepa zile i'rab. Sasa utauliza huyo anasomesha tarikhi au anasomesha lugha nahwu? Alikuwa mzuri sana. Alisomesha siku moja miongoni mwa mambo yaliyopita, anasema kuna watu walipanga njama kwenda kuwaua baadhi ya viongozi fulani. Sasa mmoja katika viongozi waliopangiwa kuuawa akiitwa Amr, na ilikuwa shambulizi ni wakati wa sala ya alfajiri, na mwingine kiongozi mwingine fulani, yule kiongozi fulani akafanikiwa akauawa.
Lakini Amri siku ile au Bakr, mmoja katika watu wawili hawa, ile siku ya kwenda kusalisha alfajiri, yeye siku ile alidharurika, akwenda kusali alfajiri, alipatwa na dharura iliyomfanya asiweze kutoka au sionekane pale. Waye wale walokuja kuwasubiri wale viongozi kwenda kuwaua, huyu Amri huyu mahala pake pakachukuliwa na bwana mwingine akiitwa Bakr. Pirika pirika zile za mashambulizi, watu wakaja wakamvamia Amri, wakaja wakampiga upanga. Ripoti ikienda ikipelekwa, kumbe aliyeuawa si Amri, kwa sababu anajua nyumba yake ni hii, ndio hii, anatoka hapa alfajiri anakwenda pale, ndio pale. Basi sasa hivi tayari kutoka, mlango unafunguliwa, akatoka. Kumbe aliyetoka siku ile sio Amri, ni Bakr au kinyume chake. Kwa hiyo akapigwa upanga, akamalizwa. Watu wakarudi wakapeleka takriri kwamba tayari fulani tayari. Siku ya pili anaonekana Amri mitaani anazunguka, ah, yule si tumemuua yule, kumbe sie, watu wamemuua mwingine. Ikawa mfano huu unapigwa, aradta amran fa arada Allahu bakran, au aradta bakran fa arada Allahu amran. Yani wewe ulimtaka Amri, lakini Mungu alimtaka Bakari. Unaona hii mifano hii ni ukubwa wa Mwenyezi Mungu katika majambo. Mara nyingine yanakuja bila ya kupangwa na kiumbe, anayapanga mwenyewe. Kasema hapa, ya abdi anta turidu wa ana urid wala yakunu illa ma urid fa in sallamta li al-amra fima uridu kafaituka ma turid wa in lam tusallim li al-amra fima uridu at'abtuka fima turidu wala yakunu illa ma urid. Mja wangu, we unataka lako na mimi nina langu nataka. Ukisalim amri kwa lile ninalolitaka mimi, nitakutosha kwa unalolitaka wewe. Usiposalim amri kwa ninalolitaka mimi, nitakupa shida kwa unalolitaka wewe, na halitokuwa lolote isipokuwa lile ninalolitaka mimi mwenyewe. Mwenyezi Mungu anapanga huyo. Wa aradta amran fa arada Allahu bakra. Kama mifano hii inatumika katika mazingira kama haya, kwamba nyinyi mmemtaka Bakari, lakini Mwenyezi Mungu amtaka Uthman. Katika uzuri na katika ubaya pia yanatokea, katika kheri na katika shari pia yanatokea. Kuna kijana mmoja mtanashati sana, alikuwa anauza bidhaa zake, watu wanampenda kwa sababu ni mtanashati, talkative, anaongea na watu, ana akhlaq nzuri. Mfalme akapata habari zake, akamwambia mleteni yule kijana. Kijana akaletwa kwa mfalme, anakuita. Kaonekana amepata fursa kubwa ya kwenda kuonana na kiongozi. Akamwambia, bwana, kuanzia leo wewe utakuwa nyumbani kwangu, kazi yako ni kuwasavu wageni wangu, mshahara wako nitakuwa nakulipa kila siku, alafu ukimaliza kuwasavu wageni wangu utakuwa kazi yako ni kunipa mimi chai, kinywaji na wageni wangu. Hiyo ndio kazi yako, na pesa yoyote nitakulipa. Kijana akasema alhamdulillah, yani angukia haya mambo mazuri. Kuuza tena bidhaa huko akaacha, kawa yuko kwa mfalme. Akawa baada ya kugawagawa fadhila pale, chai, kahawa, anakwenda kukaa pembeni kwa mfalme, anampa hikaya mfalme za kufurahisha, anamtoa majekejeke na majonzi, anafurahi, anacheka. Akawa kipenzi cha mfalme. Waziri wa mfalme akaona hasad kubwa, labda kitoto cha juzi hiki, sisi tuko hapa na mfalme siku zote, lakini hatukai pembeni mwake, yeye ndio kaja hapa kakaa pembeni kwa mfalme. Baada ya muda, waziri akaenda akamwambia yule kijana, unajua mfalme alichokisema? Kasema unanuka kanwa lako wewe, domo lako linanuka sana. Kwa hiyo ukienda ukiongea naye pale, angalau ficha mdomo wako, ile harufu yako inamkera sana. Ala, maskini mimi sina habari. Siku ya pili kijana kaja akafunga mdomo wake kitambara, asimuudhi mfalme. Aliyemwambia ni mtu ambaye yuko karibu na mfalme. Basi mfalme akashangaa, mbona kijana leo amejifunga mdomo, ana ninja, ana nini? Akagawa chai yake pale, akaongea na mfalme huku amejizuia. Mfalme Hakumuuliza. Siku ya pili, ya tatu, mfalme ikabidi amuulize waziri wake, huyu kijana mbona siku hizi anajifunika mdomo? Na mfalme, huyu kijana huyu anasema eti wewe domo lako linanuka sana, kwa hiyo amejifunga ile harufu isipate kumuudhi. Ah! Kasema hivyo ni kijana huyo hana shukrani. Angalia ulivyomtoa katika ukoo, mpaka umempa kazi, pesa zote alizopokea, lakini nakutukana kusema unanuka mdomo. Mfalme kamuita jaladi, wapigaji wale, akamwambia kesho kuna kazi hapa, kuna kijana hapa amekosa adabu, nataka ummalize. Mimi hakuna mtu aliyeniambia maneno haya, na fikra hizi kapewa na mke wake. Mke wake anambia, mume wangu, we kinywa chako kisafi, mimi sisikii chochote. Kijana huyo anakupaka matope, maliza. Mfalme siku ya pili akamwambia jaladi, kisu hicho, mtu mwenyewe ni nani? Akamwambia nitakuonyesha. Katika kikao chake mfalme akatoa maua akampa yule kijana. Mfalme akamwambia jaladi, uko mlangoni utakayemuona anatoka na maua ndio huyo huyo, kata kichwa chake. Kwa hiyo kijana kapewa maua kapokea, anakwenda zake mlangoni, waziri kamuona. Nini? Maua kanipa mfalme. Waziri kamuita, njoo hapa, hii ni haki yangu mimi, kwenda zako huko. Kayachukua yeye maua yale kijana kampa, kaondoka zake kaenda. Hadha haki. Mimi mmekuja tu wageni hapa, kila kitu mnachukua nyinyi, hii haki yangu mimi, nipe mwenyewe. Basi chukua. Kijana kafungua mlango wake kaondoka. Waziri anatoka sasa mlangoni, jaladi kamuona, na kule kaambiwa mwenye maua ndo huyo huyo, mwenye maua ndo huyo huyo. Kakata kichwa chake. Kijana siku ya pili amerudi kwa mfalme mzima. Uko hai wewe? Ndio, niko. Kuna nini? Jana ilitokea nini? Yale maua ilikuwa sema maua yale aliniomba waziri wako, akanambia ni haki yake, nikampa. Sasa kwa nini? Kwani wewe, kwa nini ulikuwa unafunga domo lako? Sema waziri wako aliniambia kwamba mimi mdomo wangu unanuka na wewe unakereka na harufu ya mdomo wangu, nikawa najistiri nisikuudhi. Ah! Na kukuombea maua haki yake, nikaniambia hivyo. Mfalme kwa kweli kwa haki yake, sababu yeye ndo ananifitinisha. Kumbe habari zote hizi kweli kile kisu kilikuwa haki yake. Hata kuna mambo ya shari kweli yanakupata inakuwa haki yako, na kuna mambo mengine ya kheri kama haya niliyopewa hapa yananipata pia ni haki yangu, kwa hiyo usinihusudu.
Tumsalie Mtume.
Lakini hivi viatu vya mufti ni viatu jozi yake ni kubwa sana, kama nambari 11, mimi navaa namba 6, vimenipwaya. Na yote ambayo kama nitazungumza siwezi kuyazungumza kama yangezungumzwa na mwenyewe angekuwa hapa. Mimi naomba kwamba ndugu zangu tutosheke na yale niliyoongea katika mimbar, katika halakati za dhikri, na yale ambayo tuliyazungumza kutoka katika mdomo wa Mtume Muhammad, Mtume mtukufu. Tusiongeze mengine. Najua kwamba ijtimai hii imehudhuriwa na ulama mbalimbali, na yuko Fadhilat Sheikh Musabah Salim yuko hapa pamoja nasi, tulipoingia ametupokea pale, na alasiri atakuwa na sisi hapa. Hao ni mashehe wetu ambao elimu yao ni kubwa sana, tutafaidika kutoka kwao. Na siku hizi tatu ambazo tutakuwa hapa, watu wataongea hapa mbalimbali. Mimi niseme tu kwamba ijtimai ya leo mimi nimepata faraja kubwa, nimejizuia machozi yasinitoke, msije mkaniona mbele yenu kwamba ninalia mkasema ni ria. Lakini hii nafasi niliyopewa ni kubwa na heshima niliyopata ni kubwa, ni kuingia katika kumbukumbu kwamba ijtimai moja ilifunguliwa na Othman Maalim, mtu mdogo, lakini mashainaha khutan kutibat alaina, tumeipiga ile step na hatua ambayo Mungu ametuandikia tuipige. Bopar, Mwenyezi Mungu amweke yeye, ameni amsha amsha, nimetoka safari bwana, twende ijtimai. Na yeye ni mtu wa karibu, ni mtu ambaye kazi zetu ni tofauti. Yeye ni mfanya biashara, mimi ni mtu wa da'wa, lakini yeye anafanya da'wa kwa upande wake. Mmesikia hapa sasa bati 300 sijui ngapi, mara moja tu kama mswaki.
Na hiyo ni ndogo kwake, na mengi amefanya. Hatusemi kwa sababu mwenyewe yuko hapa. Huo ni ukweli, huo ni ukweli. Mmoja katika matajiri wakubwa wa hapa kisiwani, visiwani hivi, yeye anafanya kazi kubwa sana, na wengine waige, kwa sababu Mtume anasema mali mali. Mwanadamu anasema hela zangu, hela zangu. Una hela wewe mwanadamu? Wa hal laka min malika, anasema ma lahu min malihi illa ma akala fa afna. Mwanadamu hela yake ni ile alokula akamaliza, walabisa fa abla, au akavaa ikaoza, wa a'ta faqtana, au ile alotoa akaeka akiba mbele yake, ile ndo yake. Ndio mimi mwambie Bobar na matajiri wengine wanaonisikiliza ambao wapo hapa na ambao hawapo, kwamba hamna pesa isipokuwa zile mlizotoa na zile mlizokula na zile mlizovaa, ndo zenu. Zilizokuwa PBZ, Barclays, Standard Chartered, sijui BOT, sijui hizo zote sio zenu. Ni za nani? Ni za warithi wenu. Zenu ni zile ambazo mnazipeleka kwa Allah, au mlizokula mkenda haja, au mlizovaa mpaka nguo tena sio kuvaa bado inang'ara ng'ara, pia sio yako. Kwa sababu sasa hivi hii Othman Maalim akianguka sasa hivi hii inachukua mimi, inachukua na mwingine. Ile ambayo umevaa mpaka ikapigiwa deki haifai, labda ile ndo yako. Ndio maana Mtume alisema ayyukum malu warathatihi ahabu ilaihi min mali, ni nani ambaye anapenda mali za warithi wake kuliko anavyopenda mali yake? Wakauliza masahaba, kweli inatokea mtu anapenda mali za warithi kuliko mali yake? Sasa naam, kuna watu wanapenda mali za warithi wao, yani mali za wale watakao warithi ndio wanazipenda, lakini hawazipendi mali zao. Sasa vipi ya Rasulullah? Sasa naam, mali yake mtu ni ile aliyoipeleka, aliyoitumia, lakini mali ya warithi wake ni ile aliyoiweka akiba. Sasa hivi ukifa, mke anachukua nusu, anachukua thumun au anachukua robo. Anachukua thumun kama kuna watoto, anachukua robo kama hakuna. Na watoto wa kike na wa kiume watarithiana, lidhakari mithlu hadhi al-unthayayn. Mama atachukua sudusi yake na baba atachukua na yeye, au atakuja kuwa asaba. Vitu vyote hivi vitatokea mali yako uliyoiacha, sio yako ile, ile ni ya warithi. Sasa ile ya warithi watu huipenda sana, sababu ile ndio kila siku anaangalia, anahesabu vidole kwa kuhesabu, tafikiria kompyuta, anakwambia bilioni hii, kaeke kaeke kaweke, yahsabu anna malahu
akhladahu.
Ile anaiweka na furahi akiitizama, ile sio yake, ile ya warithi, lakini ndio anayoipenda. Anambia Ijitimai, tunahitaji hiki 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 hiki, anaona uzito kutoa, anasema nikitoa kule kutakuwa na shoti kidogo, kumbe ile ndo yake, lakini anaanguka sasa hivi, anakwenda anapeleka. Alichokitumia ni kipi? Kidogo kuliko kile alichokiacha. Takupeni kisa kimoja cha hakika. Kuna tajiri mmoja mkubwa, milionia, alikuwa ni mtu mwenye mahela mingi sana, anahangaika, anakwenda anarudi, ana mke wake tu, hana mtoto. Siku miongoni mwa siku kapatwa na maradhi ghafla, kafariki. Mali zote, mrithi mmoja tu, mwanamke. Mwanamke sasa, mimi pesa yote hii na mali zote hizi nizifanyeje? Nitaishi vipi? Maana kuna mtu mara nyingine anakuwa na mali mpaka zinamtishia, juu azifanye nini? Siku moja akakaa, amekaa katika kukaa kwake, akamwambia yule dereva alokuwa dereva wa mumewe yule, mimi nataka unioe ndugu yangu. Dereva say, golden chance, mimi nilikuwa natumwa tu, leo mke wa bosi wangu anataka mimi nimuoe. It's opportunity. Opportunity never come twice. Kakubali. Baada ya kupiga chuo ndoa ile, mwanamke kachukua funguo zote za mahazina, vitabu vyote vya benki, mali zote kamimina kwenye mikono ya mume mpya. Hizi hapa mali zote ni zetu, mimi na wewe tutatumia. Sasa subiri kidogo. Mwanamume sasa subiri, dereva subiri kidogo. Kenda pembeni. Mola wangu, ina maana bosi wangu ile kunituma tuma siku zote, maanake milioni 60 peleka benki, milioni 200 peleka benki, milioni hizi si pesa alizo anaziweka zote, kumbe alikuwa ananichumia mimi. Leo amekufa, mali yote ile imerudi katika mikono yangu. Mwenyewe alikuwa anajinyima, hatumii chochote. Leo mali yake yote ile, ya Rabbi, unanipa mimi. Tena sio mali tu, hata mke wangu Mke wake pia amekuja kiwa milki yangu, sasa nimeoa mimi. Hivi ndivyo watu wanavyohangaika. Unahangaika, unatafuta mali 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 mali, huitoi, huifanyii mambo ya kheri, unakuja unaiacha, anakuja mtu from nowhere, yeye ndo anatumia. Angalia huyu mwanamme alivyoingizwa katika kuitumia. Sasa kama ni wale watu wenye kutumia kwa fujo, itajuta mali ile ilivyochumwa. Wewe ndio ulioitafuta huko huko mbele ya haki, maskini hukujipelekea chochote huko. Idha mata ibnu adam inqata amaluhu illa min thalathin: sadaqatin jariya au ilmin yuntafau bihi au waladin salihin yad'u lahu. Hukupeleka chochote. Kwa hiyo ole wao wale wenye kufuga mali mpaka wakaondoka duniani hawajafanya chochote cha maana, hawajafanya. Na wakifanya hawamfanyii mtu, wanajifanyia wenyewe, kwa sababu wanajiwekea akiba huko katika benki ya Allah. Ma indakum yanfad wa ma inda Allahi baqin. Sasa wewe uliyekuja katika ijtimai utakula chakula fulani katoa, utashiba, utashiba, utafanya ibada, utapata utulivu, utapata nguvu, utamwabudu Mwenyezi Mungu. Yule aliyotoa sadaka hii, kila kitu anashirikiana na wewe katika fadhila, kwa sababu na wewe umechangia katika hilo jambo. Mambo makubwa sana. Tizama ndugu yangu Muislamu, ibada ambazo sisi tumekuja hapa kufundishwa na kuzifanya. Ibada hii ya sala, nimependa kutoa mifano, na hii mifano ni ya hakika, japokuwa ni mifano ya kisa. Mfalme mmoja kuna siku alimtamania binti yake mambo mazuri sana. Binti yangu alivyokuwa mrembo, mzuri, mwerevu, mwenye akili, busara na hikma na tabia, nataka aolewe na mtu mwenye dini, mtu hajaacha kipindi cha swala, mtu amejifunga katika ibada, nifanyeje? Advisor wake akamwambia, subiri, tutakutafutia huyo usiku wa manane, watu wamelala, ndio tunaweza tukampata msikitini. Siku miongoni mwa siku watu wakatoka kumtafuta mume wa binti wa mfalme. Wakati huo huo kuna mwizi mmoja amezunguka usiku kucha kutafuta nyumba ya kuiba, amekosa. Akapita pembeni, akaona msikiti, akasema hey, leo nimekosa chochote, lakini sirudi nyumbani patupo, hata humo msikitini naweza nikaiba feni, amplifier au nini. Akajichoma, akaingia msikitini. Wakati anaiba, wale waliotumwa na mfalme nao wamefika msikitini, wakafungua msikiti kuangalia ndani, je, kuna mfanyi ibada? Mwizi aliposikia watu wanaingia wanataka kufungua msikiti, akasimama akaelekea kibla, Allahu akbar, akajitia hivyo katika ibada ya swala.
Tumsalie Mtume.
Wakati anasali watu wakasema, he, tumeshampata mume wa binti ya mfalme, huyu ndo alikuwa akimtaka. Subhanallah, rajulun athara salata ala naum, amejiambia hivi, bora nisimame usiku kuliko kulala. Watu wote wamelala, yeye peke yake amesimama anasali tahajjud za usiku kucha. Ama huyu ndo alokuwa akimtaka mfalme. Wa min shiddati taqwahu, na taqwa yake ilivyokuwa kubwa, aghlaqa alabwaba ala nafsihi hatta la yarahu nnas, kajifungia na milango msikitini mpaka watu wasimuone. Angalia alivyokuwa mcha Mungu huyu, kumbe si mcha Mungu wala hata ndugu. Basi wale wanamsubiri, akimaliza salamu mwizi yule anaona watu wanamsubiri, anaongeza rakaa nyingine. Wale sasa mwachieni kidogo, angalau pengine witri afike rakaa 11 hivi. Akimaliza anaongeza, anaonekana anasali tu. Wale sasa, bwana atatuchelewesha, tumchukueni bwana, mfalme anakusubiri kule, twende. Kuna nini? Yeye akajua mimi nimeiba, labda ndio wamenishuku, twende. Wakampeleka. Mfalme akasema, siku nyingi nakutafuta, kama wewe nimuozeshe binti yangu sijapata, lakini leo nimekuita hapa, uzawijuka ibnati watakunu sharika li fi mulki, wewe utakuwa prince na ufalme wangu utarudi kwako baada ya kufa kwangu, muoe binti yangu. Akamwambia basi subiri kidogo, subiri. Karudi zake pembeni, Mola wangu, ina maana kwa swala ile feki,
Swala bila udhu,
swala bila unaniozesha binti ya mfalme, unanifanya prince, amir wa mfalme, na unanipa ufalme baada ya mfalme kuondoka kwa sala ile feki. Ya Rabbi, ma urida biha wajhu Allah.
Je, ningeswali sala ambayo wewe unaitaka ile original yenyewe ningesalio, ungenipa nini? Kuanzia leo siibi tena, mimi nimekoma, basi narudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa sisi tunaokuja kuyafanya haya, mnayaona ni mambo madogo, mtajeni Mwenyezi Mungu, takbir, tahlil, lakini ma yandamu al-insanu min shay'in ba'da mautihi illa sa'a marrat alayhi wa lam yadhkur isma Allah. Mtu atajuta sana, imepita saa moja tu hakumtaja Mwenyezi Mungu. Niseme kwamba ijtimai hii imefunguliwa rasmi.
Takbir! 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 Allahu Akbar.
Inshallah tumuombee dua ndugu yetu Bopar pamoja na mbunge wetu Mheshimiwa Ba, jina lake maarufu hili la Ba Hussein.
Dakika moja.
Alafu inshallah tutaomba dua.
Dakika moja. Inshallah. Misumari tushapewa maelekezo na mheshimiwa mbunge, lakini pia ni mheshimiwa mwakilishi. Huyu bwana ana vyeo viwili, mheshimiwa mbunge lakini pia mheshimiwa mwakilishi. Keshatoa maelekezo kwa ufupi, misumari ishapatikana.
Takbir! Allahu Akbar. Takbir! Allahu Akbar. Takbir! Allahu Akbar.
Inshallah tuwaombee dua hawa waliojitolea na waliojitolea wengine ambao hii ijtimai mpaka hapa palipofika kuna mikono yao kwa kuwezeshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, nao tunawaombea, na wale ambao pia hawakutoa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie wapate uwezo. Kuna wengine hawana mali lakini wametoa fikra, mawazo, ni pia hao tunawaombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awafanyie wepesi. Ya Rabbi inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a wa la'allaha sa'at al-ijaba an tuyassira alayna umurana umur ad-dunya wal akhirah waqdi jami'a hajatina. Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna wa aslih lana akhiratana allati ilayha ma'aduna ya hayyu ya qayyum birahmatika nastaghithu wa min 'adhabika nastajir. Aslih lana sha'nana kullahu wa la takilna ila anfusina wa la ila ahadin min khalqika tarafata 'ain. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-'afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-'afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-'afafa wal-ghina. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina 'adhaban nar. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wal ghanimata min kulli birr was salamata min kulli ithm wal fawza bil jannati wan najata minan nar. Allahumma aslih ahwalana, Allahumma hassin akhlaqana, Allahumma astur uyubana, Allahumma astur uyubana waghfir dhunubana وتول أمورنا وحصن خلاصنا وفك أسرانا وبلغنا ما يرضيك أعمالنا واختم لنا بالباقيات الصالحات أعمارنا. اللهم سهل لنا ما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف يا لطيف الطف بنا فيما جرت به المقادير وهون علينا كل عسير فتيسير العسير عليك يسير فإنك على ما تشاء قدير يا من لا يحتاج إلى البيان والتفسير. حاجاتنا إليك شيء كثير أنت عالم بها وخبير فاقضها لنا يا أرحم الراحمين. اللهم بفضلك استر عيوبنا واكف عنا شر الظالمين واكفنا عنا شر الساحرين الباغضين الماكرين واكفنا شر كل ذي شر إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله قولوا أستغفر الله ثلاث مرات. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. تبنا إلى الله، تبنا إلى الله، تبنا إلى الله، ورجعنا إلى الله، ورجعنا إلى الله، ورجعنا إلى الله، وعزمنا عزما أكيدا على أننا لا نعصي الله، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير.
Wapongezeni sana nyote fi sabilillahi, juhudi tunaziona kumtangaza Ilahi. Markazi kila kona zipo nyingi twafurahi, mumelifanya la maana atawalipa Ilahi. Markazi kila kona zipo nyingi twafurahi, mumelifanya la maana atawalipa Ilahi.
Takbir! Upande wa kushoto wangu takbir! Katikati takbir! Kulia kwangu takbir!
Kwa kuomba ya jalia Ilahi Mola Qahari, uwape njema afia hawa wote maamiri na waliotangulia, uwaepushie nari, peponi wende ingia kwa mema walohubiri, kwa mema walohubiri.
في سبيل الله، تبليغ مركز زنجبار. جزاكم الله خير.